Nikichimbua kisima mwasema ni chenu, Eseki. Nikichimbua kingine mwasema ni chenu. Fitina nimewachia hizi ambazo mumeng'ang'ania, na sasa nimeondoka, nimechimbua Rehobothi. Na kwa kuwa Bwana amenifanyia nafasi, sasa nitazidi kupanuka katika nchi. Eti mwenzenu wakibarikiwa mnaanza kumsengenya, mwamupiga vita, hampi amani. Badala ya kumuombea abarikiwe haraka, toke kwenye zambu na wafikiwe, ni vita mwampiga, mwamukosesha amani. Mwenzangu, wachana nao, wanakupiga vita, hawajui yale Mungu amekuandalia. Na siku ikifika kwenye baraka zako watashangaa, wataulizana, iwezekanaje? Nani kakuinua? Watoto walisoma vipi? Watarudi kuomba msamaha, watasema vile walikusengenya. Wakija kuuliza ni nani kakubariki, waambie ni Mungu, maana baraka za Mungu hazina majuto kamwe. Mwambie narithi baraka za baba yangu Ibrahimu, na sasa naondoka.
Nitaipasua miamba,
Bora nina uhai,
nitaipasua miamba,
bora mimi ninapumua,
nitaipasua miamba,
kwa jina la Yesu
nitaipasua miamba,
hawawezi nizuia.
Nitaipasua miamba,
Ambia maadui
nitaipasua miamba.
Nimeleta habari kwa wale wamekufa moyo, maneno ya midomo yao yasikutie presha, maana wajui kule ulianzia. Hizo shida unapitia ni ushuhuda unaandaliwa. Watakupiga vita, usipigane nao. Vita sio vyetu, vita ni vyake Mungu. Wewe nyamaza kimya, Bwana atakupigania mwenyewe, utashangaa na hatawaibisha maadui mbele zako. Kwa hivyo usijisumbue, Mungu yuko nawe. Kiona maadui wameinuka kukupiga vita, jua uko mbele yao, ndiyo maana wanakuona. Kuna kitu unacho wao hawana, kuna kile umebeba kimewasumbua. Ni huduma inapigwa vita, mhubiri nyamaza. Kuna upako umebeba